Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, bado tunazungumza katika sira ya Umar ibn Abdul Aziz, khamisu alkhulafai rashidin. Huyu ni khalifa wa tano katika makhalifa alioongoka. Zilikuja mali ya zaka kwa Umar ibn Abdul Aziz wakati yeye ni Amir al-Mu'minin, khalifa wa Islamu. Aliletewa mali nyingi sana, akasema anfiquha ala alfuqara, wagawieni mafakiri. Basi alijibiwa hakuna tena katika umma wa Kiislamu mafakiri. Basi akatoa rai nyingine akasema fajahizu biha juyush, basi tengezeni kwa pesa hizo jeshi, tuwe na nguvu zaidi. Wakamjibu nini? Wakamjibu, ya Amir al-Mu'minin, juyush al-Islam tajubu dunia, majeshi ya Kiislamu yanatamba dunia nzima, yanatembea kila pahali kwa wingi wake. Akasema Umar ibn Abdul Aziz, fazawiju shabab, waozesheni vijana. Wakajibu baada ya muda kwamba waliotaka kuoa wameshaozeshwa na bado mali imebakia ya ile zaka iliyotolewa. Imefika katika uadilifu wake na ukhalifa wake, hata watu wanaona raha kutoa mali zao, sadaka zao, zaka zao, mpaka imefika hadi Baitul Mal imejaa mali mpaka mali inafurika. Kwa hivyo akasema wameoa waliotaka kuoa. Akajibu, uqdhu duyuna ala almudinin, lipeni madeni ya watu wenye kudaiwa. Wakawalipa waliokwisha kuwalipa, baadhi ikabakia mali, mali ikabakia bado katika mali ya zaka iliyokusanywa. Kisha akasema andhuru almasihiyina walyahud, watizameni katika wanasara na Mayahudi. Man kana alayhi dain fasadidu anhu, ikiwa katika hao wapo wenye madeni, kwa sababu sisi tunachukua jizya kwao, na kwa hivyo wako katika himaya yetu. Kwa hivyo kila jambo la kheri katika himaya yetu tunaweza kuwafanyia. Kwa hivyo akasema lipeni madeni yao Mayahudi na Nasara kama wana madeni. Wakafanya na ikabakia mali. Mwisho akasema utu ahla alilm, wapeni maulama. Wakapewa maulama pesa waliopewa na ikabakia mali. Tufanye nini mali iliyobakia ya Amiri Muminina ya Umar ibn Abdul Aziz? Akasema ishtiru biha qamhan wanthuruhu ala ruusi aljibal, nuweni ngano murusherushe mwamwage katika majabali. Likai la yuqalu jaa tayr fi biladi almuslimin, mwaga mrusherushe kila pahala katika majabali ili pasisemwe kwamba katika miji ya Waislamu ndege wamekaa na njaa. Tizama hima ya Umar ibn Abdul Aziz, mambo mangapi kafikiria za njia za kheri za kutumia mali iliyozidi wakati wa khalifa wake. Huyu ndiye Umar ibn Abdul Aziz.
Sasa tunakuja katika hikma ya leo ya Umar ibn Abdul Aziz. Qila li Umar ibn Abdul Aziz, ya amira almu'minin, inna an-nasa qad tamarradat wa sa'at akhlaquha wala yuqawwimuha illa as-sawt. Faqala kadhabtum fa innahu yuqawwimuha al-'adl wal-haqq. Anasema qila li Umar ibn Abdul Aziz, aliambiwa Umar ibn Abdul Aziz kwa kauli hii, ya amira almu'minin, ewe amir almu'minin, inna an-nasa qad tamarradat wa sa'at akhlaquha. Inna an-nasa qad tamarradat wa sa'at akhlaquha, hakika watu sasa wametoka katika amri zetu na wanafanya ujeuri na tabia zao zimekuwa mbaya. Kwa hivyo sisi tunaona wala yuqawimuha illa as-sawt, hawezi kuwanyosha wakawa watu bora ila apigwe bakora tu watu, kwa vile kupinga kwao na kutokutii amri ya Amiri Mu'minin. Kwa hivyo wao walimshauri wapigwe bakora tu hawa watu, wala yuqawimuha illa as-sawt, wapigwe mikwaju tu. Faqala, akasema kadhabtum, waongo nyie, mmesema uongo kabisa. Yani sio solution hiyo, sio matibabu hayo, la abadan. Kasema kadhabtum fa innahu yuqawimuha al-adl wal-haq. Kasema nyinyi waongo, mnajua kitu gani chenye kuweza kuwanyosha wakawa watu wema wenye kutii? Akasema hawa hakuna chenye kuwanyosha ila uadilifu na haki. Kama kuna uadilifu na kuna haki, mkitenda nyinyi uadilifu na haki, utaona namna gani tabia zao zitavyotengenea, wala hawatokuwa majeuri na kupinga amri za serikali kabisa. Ujue kwamba chenye kuwasababisha hayo ya kuwa wajeuri na kupinga amri ni kule kudhulumiwa haki zao, na haki zao zikiwa zitadhulumiwa, bila shaka unategemea watu kuwa katika hali hiyo ya ujeuri na kuwa na tabia tofauti kabisa. Lakini pindipo wakiona kuna uadilifu na haki, watafurahi na watafata, watakuwa tiifu na hawatakwenda kinyume na maamrisho. Hii ni kauli ya Umar ibn Abdul Aziz kuhusu namna gani ya kuwafinyanga watu na kuwarejesha katika utiifu.